Mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo naomba tu nisamee ili mradi maisha mengine yaendelee, turudi kama zamani. Sababu maisha haya yapo na sisi kama tupo duniani kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo nakuomba wifi yangu, mimi unisamee. Kumbuka haya ni maisha tu. Leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo naomba unisamee wifi yangu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida kwa temu hii tumekuwa tukikuletea mfululizo wa yule dada aliyegeuzwa miguu yake ng'ombe, dada Salama, lakini mambo yalienda kuwa vibaya kwa Wifi Latifa ambaye alikuwa anamtetea sana Salama baada ya kugeuzwa ng'ombe na Hadija. Mpaka mwisho haikueleweka ni nini, ila naye yalimkuta makubwa sana. Sasa tupo naye hapa, tunataka tujue hali yake ikoje na tuwaletee updates mjue vitu gani vinavyoendelea kwenye maisha yao na wanafanyeje katika kujinasua na hili. Habari yako dada?
Salama.
Wenzako siku hizi wanakuita wifi,
Wifi.
Wifi mtetezi. Okay. Kwa kidogo huwa unajilaumu kwa lile ulilolifanya kumtetea wifi yako?
Najilaumu tena sana tu, na pia kwa upande mwingine pia sijilaumu. Sababu ilikuwa ni haki nimtetee. Yaani sio kama ni wifi tu.
Ndio.
Ni kama binadamu mwenzangu, ni kama jirani, ndugu, nimeguswa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na haki ya kumtetea, ila ndio hivyo imenikuta na mimi kwa kuwa niliingilia mambo ambayo hayanihusu yakanikuta.
Yakakukuta. Okay, pole sana. Vipi sasa hali yako kwa sasa?
Hali yangu kwa sasa bado sijapona.
Ndio.
Yani bado sijapona kwa kifupi, bado maumivu ninayo, ule mkia bado ninao, miguu bado ninayo vile vile.
Okay.
Isipokuwa babangu kuna mahali ameagiza mtaalamu huko Morogoro, ndo tunamsubiri aje ili niweze kutibiwa.
Okay. Okay, unasema hali yako bado. Unatuambia kipindi kile mwanzo kati na zaaza kulikuwa kuna kucheza viduku sio viduku, sijui na vitu gani. Vipi ile hali labda au kwa sababu imeshabadilika miguu kabisa imekuwa kwato kama inavyoiona sasa, basi ucheze tena?
Viduku sichezi tena kwa sababu hapa nipo unavyoniona siwezi kuinuka, mimi ni wa kunyanyuliwa na kuingizwa ndani. Na yani ni kwa kutolewa kwa kifupi nikiwa najitaka kujisaidia, ndio hivyo yani eka eka.
Tangu tulipoachana umejaribu kuongea na wifi Hadija?
Nimejaribu sana na samani nimeendelea kuomba na hata mpaka leo pia naendelea kuomba. Samani nimeomba sana lakini wifi yangu kakataa kunisamehe. Kwa hivyo ninavyokuambia mpaka leo, maana kama ni kujitahidi kuomba samani nimeshaomba vya kutosha.
Umeomba.
Lakini ninavyokuambia sijasamehewa.
Wao madai yao makubwa ni nini? Yaani wana kinyongo gani na wewe hasa?
Kinyongo kikubwa na mimi ni kwamba niliingilia jambo ambalo mimi alinihusu na kusema kwamba yeye lilimuumiza, kwa nini mimi niingilie hicho kitendo. Kwa hiyo mimi sina jinsi, bado naendelea kuomba samahani. Ikiwa babangu amesema kwamba naye ameenda kuleta mtaalamu, bado naendelea kumwomba wifi yangu samahani, ila kakataa. Lakini bado mimi sijachoka.
Anakataa. Na ni nini hasa wifi anachodai? Ni nini hasa kinachomzuia? Ni yeye mwenyewe anaamua hataki, au labda kwa kuwa mama yake ameonyesha msimamo huo ndio maana na yeye hataki?
Yaani ni kwa kuwa mama yake ndo kakataa. Yaani kwa kifupi wifi yangu kidogo alitaka kunionea huruma.
Ndio.
Lakini mama mtu ndo ana roho mbaya sana. Na ameshakataa mpaka dakika hii na ameshasema kwamba yeye sisi hawezi kutusamehe, labda tumpe hela za kutosha. Hizo hela alizozitaja kwa kweli ni nyingi. Sisi kama familia hatuna uwezo wa kuzirudisha.
Sasa na wewe wifi tena inatakiwa ulipe hela. Hatukutegemea hilo.
Yeye kwa yeye ambaye alimtajia yule wifi yangu, kwa upande wa yule wifi yangu kuna dawa lilitaja, na kwa upande wangu pia kuna dawa lilitaja ili mimi niweze kupona.
Ndio.
Kwamba mimi ni kiherehere na anataka nikomeshe kiherehere changu na lazima nitoe hiyo hela. Kwa hiyo sasa mimi kwa kusema nitoe hela, babangu na mamangu wao wamejidhatiti na wamesema wao hela hawatatoa. Na babangu kasema yeye ni mtu wa matombo. Kwa hiyo kama yeye ni mtu wa matombo huko Morogoro, anafanya juu chini, mimi ni mradi nipone. Na kunakoelekea nitapona, namshukuru Mungu kwa kweli.
Utapona kwamba kwa saizi kuna dalili fulani unaona kwamba inawezekana ukawa afadhali, au umeshaanza kuzoea kuishi na hiyo hali ya ung'ombe?
Kuna dalili fulani ambazo naziona kabisa zimeshaanza kuwa na wafadhali, kwa sababu yule mganga ndo yuko njiani amefuatwa, anatakiwa aje kabisa, aje na vifaa vyake, aje ili kunitibia nyumbani. Lakini babangu wakati ameenda kule, ina maana kuna dawa alimpa mimi nianze kutumia. Kwa tangia nimeanza kutumia zile dawa kidogo angalau, yani na unafuu kidogo.
Okay, huwa unajilaumu kuwa na wifi kama Hadija ambaye analoga kama hivyo alivyokufanyia wewe?
Kusema ukweli siwezi kusema najilaumu au sijilaumu. Ila kwa kweli wifi yangu umeonyesha roho ambayo binadamu hawezi kuwa na roho ya aina hiyo. Kwa sababu hata kama niliongea maneno machafu, unaambiwa mwanadamu mwenzio anapokuja kukiri au kuomba samahani, unatakiwa umsamehe.
Ndio.
Lakini mimi nimeomba samahani tena, yani nimejitahidi kuomba samahani mara kwa mara, lakini imeshindikana mpaka leo. Sasa sijajua mpaka dakika hii kwamba anataka nini kwangu au anahitaji nini au nimfanyie nini, labda angalau labda hata anisamehe. Make bado naomba samahani, ila anachoongea yeye kwamba mama yake ndiye anayekataa. Sasa yeye pia anakataa kwa sababu ingekuwa yeye mwenyewe kakubali, kwa sababu yeye ndiye aliyechukuliwa mume wake na mimi ni wifi yake, na mimi ndo niliongea maneno yao na nilirudi nikaomba samahani, na kama kanikatalia basi siwezi kulazimisha tena.
Se, pole sana kwa hili lililotokea saizi. Tukisema muelezee kidogo wifi Hadija ni mtu wa namna gani, utamuelezeaje?
Yaani sijui nitamuelezeaje. Yaani kwa sasa hivi nitamuelezea kwamba ni wifi ambaye hana msimamo.
Okay.
Yaani wewe ukiwa kama wifi, kama uliamua kunisamehe mimi nilikukosea, ulitakiwa unisamehe wewe kwa matakwa yako na sio kwa kulazimishwa na mtu. Ina maana wifi yangu huyu yeye anamsikiliza mama yake. Laiti ingekuwa ni yeye mwenyewe angeshatusamehe. Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia kwamba kama ameamua kunisamehe mimi, anisamehe kwa moyo mmoja na asimsikilize mama yake.
Okay. Akusamehe wewe. Na kuhusiana na mama yake naye unamwelezeaje? Kwa sababu tumeona yeye ndo amekuja kuweka kizingiti kikubwa mpaka wewe amekutokea hayo yanayokutokea.
Yaani huyo ni mama ambaye hafai kuigwa. Ni mama ambaye hafai kuigwa kwa sababu mzazi kama mzazi, leo umenifanyia mimi hivi, kweli niliongea maneno machafu, maneno ya karaha. Leo hii mmenigeuka mmenifanyia mimi hivi. Sikatai, nimekosa nikiwa kama mtoto. Lakini wewe ni mzazi. Mzazi siku zote anatakiwa awe ni mtu wa kusamehe, kwa sababu tayari unaujua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo ina maana kama mzazi wewe huna moyo wa kumsamehe mtoto, sijajua wewe ni mzazi wa aina gani mpaka sasa hivi. Yaani sijajua wewe ni mama wa aina gani.
Au labda yeye hujamwomba msamaha, kwa sababu misamaha yako yote ulikuwa unaelekeza kwa wifi. Wifi tu nisamehe. Jaribu basi kumwomba yeye msamaha.
Hata yeye pia naweza kumuomba samahani, ila kwa sababu yeye mimi sikumuomba samahani kwa sababu tukio zima lilikuwa la wifi linamuhusu. Kwa sababu yeye sio kama yeye alikuwa yeye ni labda ni yeye ni mkwe tu, ni mkwe wetu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatakiwa tumuombe samahani, hata yeye ni mzazi, kama ananisikia huko aliko, kama ataendelea kusimama na msimamo wake ule ule basi haya. Ila mimi pia ni kama mtoto naomba samahani.
Bado naomba samahani.
Naomba nisamee mamangu.
Yeye anacholaumu kikubwa ni kwamba wewe ulimwita mwanae mchawi wakati huo uchawi hajawahi kukuonyeshea hata siku moja, ikabidi akuonyeshee. Unasemaje kwa hilo?
Ni kweli hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo mama. Nimekosa mtoto wako. Naomba mnisamehe. Yaani siku zile nilikuwa nasema naomba mnisamehe, ila labda hukuelewa, labda mpaka nikutaje jina mama, naomba mnisamehe huko mlipo. Naombeni mnisamehe, naongea tena. Ila kama mmeshindikana basi hata sisi tutahangaika, Mwenyezi Mungu atakapojalia, kama ni wa kupona basi nitapona. Kama ni wa kufa basi acha nife. Ukiwa kama mzazi naomba unisamehe.
Okay, sasa inatokea labda haya mambo yanaisha, lakini yanaisha katika ubaya kwamba wewe unapona, anakuja na kusaidia huyo mtaalamu tunaitegemea aje, alafu wifi ya Hadija anaanza kupata matatizo. Hapo utafanyaje sasa? Yaani kwanza utachukuliaje hilo kwamba utawasaidia na wewe au wewe basi na wewe utaingia kinyongo?
Yaani kutokana na haya alionikuta, kwa sababu mimi ni mwanadamu, tutamsaidia ili tu na yeye arudi kwenye hali yake. Kwa sababu kama yeye aliweza kunisamehe mimi na nimerudi kwenye hali yangu, na mimi sina budi ya kumhangaikia na yeye akapona.
Yaani ninachozungumzia ni pale yeye amekataa kukusamehe, mtaalamu kaja akakusaidia wewe umepona. Yeye akiwa ameshikilia msimamo ule ule wa pesa, bahati mbaya sasa yeye au mtaalamu akaamua kumtengeneza yeye, wewe hapo utakuwa na maoni gani? Au mtaalamu akikuuliza vipi sasa, tumrudishie au tumsamehe tu?
Kwa kweli mimi nitasema tu arudishiwe. Kama yeye alishindwa kunisamehe mimi, ni bora tu arudishiwe mzigo wake. Sababu kama yeye moyo wa kunisamehe mimi, naomba samani kila siku, anashindwa kweli kunisamehe mimi, basi na mimi nitakuwa sina budi, sababu si wanadamu tumeumbiwa kusameheana.
Arudishie.
Ila yeye kama samani yeye haitaki, ina maana yeye anataka vita.
Anataka vita. Na wewe mwenyewe sasa unasemaje? Upo tayari kwa vita? Kwa sababu ndio unaweza ukasema arudishiwe, akirudishiwa na yeye anakuja kupona, mambo tena labda yanarudi kwako. Kwa nini haya mambo msiamue myaseti kwa mara moja yaishe? Yani hata kama wao watakataa, lakini mkiamua yaishe, yaishe kabisa. Ikitokea wewe umepona, unaambia na wao labda wasafishwe, yaishe kabisa, yasitokee tena haya mambo.
Mimi hapa nilipo sina maamuzi, wenye maamuzi ni wazazi wangu, kwa sababu wao ndo wanaonihangaikia mpaka dakika hii. Mimi ni mgonjwa, nimekaa hapa chini, sina la kuongea.
Ndio.
Yaani hapa naongea tu, yani mimi ombi langu kubwa ni nisamehewe ikiwezekana, hata wazazi wangu mimi wasihangaike na hao waganga. Lakini wao ina maana wanakataa mpaka dakika hii. Kwa hiyo ina maana hata kama siku mimi labda nimefanikiwa kupona, labda wanavyosema sijui kumrudishia ugonjwa, ni wazazi wangu wao ndo watakayeamua kwamba sisi tunataka hivi. Mimi nipo tayari, sababu na mimi nahangaikiwa, sio mimi ninayehangaika, maana mimi nimekaa tu chini hapa.
Okay, wewe umekaa chini tu hapo. Basi labda tuambie kuhusu kaka yako. Yeye kaka yako hili swala anachukuliaje? Maana yake umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu na yeye kule bado ndiye mume wa nyumba, lakini anaonekana hatoi maamuzi yanayoeleweka, ikiwa yeye ndiye aliyesababisha yote haya.
Yaani mpaka saa hizi familia inaenda inamchukia kusema kweli, kwa sababu ni mtu ambaye hana msimamo. Laiti yeye angekuwa na msimamo, kwa sababu huyo mke wake sijui ndo Hadija sijui ndo nani, bado anamhitaji mume wake. Ina maana kama wewe mwanamke anakuhitaji, ina maana wewe si ndio kiongozi wa familia na unaweza kuongea kitu kasikilizwa.
Ndio.
Ina maana yeye bado msimamo pia na yeye hana, mpaka saizi hatumuelewi kwa kweli ndugu yetu. Yaani bado hatujamuelewa mpaka saizi.
Okay.
Sababu mimi dada yake niko chini naumwa, huyo wifi, lakini bado hana msimamo kwa kweli.
Salama. Okay.
Haeleweki.
Okay.
Yuko njia panda.
Basi kama una maneno ya mwisho ya kuongea hapa wakati tunamaliza maliza.
Maneno ya mwisho mimi nasema wifi yangu naomba unisamehe, sababu vita sio vizuri. Endapo labda mimi nimepona na mimi naamua kufanya hivi na kuwa hivi, mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo naomba tu unisamehe ili mradi maisha mengine yaendelee, turudi kama zamani. Sababu maisha haya yapo na sisi kama tupo duniani kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo nakuomba wifi yangu mimi unisamehe. Kumbuka haya ni maisha tu. Leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo naomba unisamehe wifi yangu. Ni hilo tu.
Haya ni maisha tu, leo kwangu, kesho kwako. Ndivyo anavyomaliza hapa Wifi Latifah. Kama umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza, subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.